Tutazame Warumi 5. Hili neno nalipenda sana kwa sababu hili neno linaleta ufumbuzi wa ukombozi wa Kristo kwa sehemu kubwa sana, namna ulivyo mkuu. Warumi 5 mstari wa 12. Tazama kitu kinachozungumzwa hapa. Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Ukiruka ukasoma mstari wa 20 anasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ndio sababu nilianza kuleta habari za Adamu na Eva walivyoagizwa. Anasema wakati ule walipoagizwa, walipokosea, mauti ilitawala. Kwa lile agizo walilolikosa, mauti ilitawala. Na baadaye hukumu ikaja kama tulivyoona. Lakini hata baada ya hapo, Nuhu alipoendelea kuishi na vizazi vyake, dhambi ilikuwepo, ila watu hawakutambua dhambi, waliendelea kutenda dhambi, hawakutambua dhambi. Lakini Mungu akafanya jambo moja la ajabu kwamba how can these people identify sin? Jinsi gani hawa watu wataitambua dhambi? Kukaja sheria. Akaleta sheria. Ndio maana anasema kabla ya sheria, tangu Adamu, kabla ya sheria dhambi ilikuwepo, lakini dhambi haiwi dhambi pasipo kuwepo na sheria. Anaendelea kusema, lakini sheria iliingia ili dhambi iwe kubwa zaidi, na dhambi inavyozidi kuwa kubwa ndivyo neema inaongezeka. Kwa hiyo kazi ya sheria ni ku-identify sin, is to identify sin, ni kuitambua dhambi. Hiyo ndo kazi kubwa ya sheria, na ikishatambua dhambi inakupa hukumu. Sheria inakutambulisha dhambi na kukupa hukumu juu ya hiyo dhambi. Kwa upande mwingine ninaweza kusema kilichosababisha sheria ije ni dhambi, kwa sababu Mungu aliwapa wanadamu sheria ili waitambue dhambi. Kwa namna hiyo hiyo, kama dhambi isingelikuwepo, hapakuwa na haja ya Mungu kuwapa watu sheria, kwa sababu sheria ni kusudi ililetwa ili kuwatambulisha watu dhambi zao. Sasa sheria itawatambulishaje watu dhambi zao ikiwa dhambi haipo? Ni lazima iondolewe dhambi ndipo sheria ife. Hatutaona matumizi ya sheria kama dhambi itaondolewa. Sheria imefanya kitu kibaya sana. Yaani sheria kwa kupata nafasi, kuipa tu chance sheria ili itawale, imefanya hasira mno. Tazama Wagalatia 4 mstari wa 15 anasema, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Pasipo kuwapo sheria, sheria imefanya hasira, lakini pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Pasipo kuwapo kosa hapana sheria. Ni circulation inafanyika hapo. Pasipo kuwapo sheria hapana kosa, pasipo kuwapo kosa hapana sheria, kwa sababu sheria imekuja ili kuidentify kosa la mtu kwamba kosa ni 1, 2, 3, na ikafanya hasira kwamba katika kosa hili utahukumiwa jambo 1, 2, 3 litakupata. Lakini pia Tukiizungusha kwa upande mwingine, tunaona tukiliondoa kosa, sheria haina sababu, sheria haina nafasi, kwa sababu itakuwa haina jambo lolote la kuidentify watu. Anasema katika Warumi 7 mstari wa 8 kwamba lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Dhambi bila sheria imekufa. Imekufa. Mungu anatuambia kitu cha ajabu sana katika Biblia. Wagalatia 4 mstari wa 4 na wa 5 anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kumbuka nilisema Mungu alimtuma Musa kuwapa wana wa Israeli sheria ili kusudi watambue makosa yao. Wakishatambua makosa yao, kuna kitu ambacho kinafuata, kwa sababu hawezi ukamkomboa mtu katika kosa kama hajalitambua. Ni lazima awe amelitambua kwamba amekosea hapa na hapa na hapa, ndipo uweze kumkomboa. Mtu ambaye hajatambua kosa ni vigumu kumshutumu kwamba amekosa. Kwa hiyo sheria ilikuja kwa wana wa Israeli watambue nini makosa. Na Yesu, maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja akazaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria. Hiyo sheria walipewa nani? Wana wa Israeli. Lakini Israeli ni mlango tu wa Kristo kuingia duniani. Lengo la Kristo ni kukomboa watu ulimwenguni watoke katika dhambi zao. Kwa hiyo akapitia katika taifa lile lile ambalo limepewa sheria, akaenda akazaliwa chini ya sheria. So, kwa nini alizaliwa chini ya sheria? Maandiko yanasema katika mstari huu wa 5 wa Galatia 4 mstari wa 5, anasema kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrisi kwa Mungu. Hiyo ndio sababu ya Yesu kuzaliwa katika taifa la Israeli ambalo lilipewa sheria, akazaliwa chini ya sheria. Kumbe kusudi lake awakomboe hao wote waliokuwa chini ya sheria na sisi tupate kuwa wana. Sasa basi, anasema hili japo ni kama fumbo hivi, huwezi ukasoma ubao mtupu, blank board, na wala huwezi ukafuta ubao usioandikwa. So ili upate kusoma ni sharti ubao uwe na maneno, na ili upate kufuta ni sharti ubao uwe umeandikwa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema Kristo alitukomboa, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Lakini kabla hajatukomboa katika hiyo laana ya Torati, yeye mwenyewe Alifanywa kuwa laana. Anaposema alifanywa kuwa laana, inamaanisha yeye nafsi yake iligeuka ikasomeka kuwa ni laana, ikawekwa ili ulimwengu wote usome kuwa laana. Ndio maana nimesema kwamba hauwezi ukasoma ubao mtupu ambao hauna maandishi, na hauwezi ukafuta ubao ambao haujaandikwa. Kwa hiyo Yesu Kristo aliandikwa laana ili isomeke katika ulimwengu wote kwamba ni laana, na afikapo pale msalabani, hali akiwa ameshasomeka laana katika ulimwengu wote, aifute. Na akishaifuta anakuwa ameifuta katika ulimwengu wote, lakini ilipitia katika nini? Taifa la Israeli ambao wamepewa sheria. Kwa hiyo wale walipewa sheria si kwa ajili yao peke yao, walipewa sheria ili kupitia hiyo sheria Yesu Kristo asomeke laana kwa hiyo sheria, asomeke laana katika ulimwengu wote na apate kuiondoa hiyo laana. Lakini ameiondoaje hiyo laana? Ni baada ya kuwa ameyasamehe makosa na dhambi zetu ambazo wanadamu tulizitenda. Kumbuka nilianza kwa kusema alipokosea Adamu na Eva wakatenda dhambi, ndipo laana iliingia. Lakini pia tukaona ya kwamba sheria ilikuja kwa sababu ya makosa. Kwa hiyo Yesu Kristo pale msalabani aliondoa yale makosa yote, na baada ya kuwa ameondoa yale makosa yote, mtu yeyote aliye ndani ya Kristo hayuko tena chini ya laana, kwa sababu hatawaliwi na sheria, maana hakuna hukumu ya sheria juu yake, kwa sababu ile dhambi ambayo alitakiwa ahukumiwe kwa sheria imefutwa pale msalabani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Okay, ngoja nikwambie kitu cha ziada hapa. Katika kusoma kwako Biblia, mimi nimefuatilia sijaona, lakini katika kusoma kwako Biblia umewahi kukutana na mtu ambaye katika Torati ameandikiwa kwamba alisulubishwa katika mti? Mimi sijaona, labda wewe kwa kusoma kwako utakuwa umeona, lakini mimi sijaona. Ila ile sheria inasemaje? Amelaaniwa yeye aangikwae mtini. Ndivyo inavyosema. Nirudie kusoma Wagalatia 3 mstari wa 13. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Hiyo ni sheria ambayo ilikuwepo katika Israeli, kwamba mtu yeyote anayehesabika kuwa ni laana, adhabu yake ni katika mti. Ndiyo jibu la swali letu ambalo nilisema kwamba unadhani ni kwa nini Wayahudi waliona adhabu pekee ya kumpa Kristo ni kumwangika katika mti? Hili ndio jibu, ni kwa sababu ya sheria ile ya laana. Na alipofanywa kuwa laana, akafanyiwa sawasawa na ile sheria, akaangikwa katika ule mti. Lakini kabla ya hapo hatujamwona mwingine ambaye ameangikwa katika ule mti. Na namna walivyomfanya katika ule mti ni tofauti. Walimweka katika mti wa miiba, wakampa adhabu kali, wakamchapa, wakamtemea mate, wakamvika taji ya miiba, wakamfanyia dhihaka za kila namna katika ule mti. Lakini hapo walikuwa wanaitimiza sheria ya Kiyahudi ile yenye kuleta laana, ili kusudi wakishatimiza na Yesu Kristo akishatukomboa, anakuwa ametukomboa kutoka katika laana ulimwengu wote. Sasa umeshapata sababu au Umeshapata na wewe cha kumweleza mwingine kwamba ni kwa nini adhabu pekee walioona Wayahudi kumpa Kristo ni kumtundika katika mti au kumsulubisha katika ule msalaba, ni kwa sababu ya ile sheria inayosema amelaaniwa yeye aangikwaye katika mti. Ni sheria imesemwa hivyo. Kwa hiyo wao wakaifuata hiyo sheria wakimhesabu kuwa Kristo ni laana, maana alifanywa kuwa laana, ila sio kwa nafsi yake wala sio kwa Israeli, ijapokuwa sheria ilikuwa kwa Israeli, lakini alifanywa kuwa laana kwa ulimwengu wote, ili tuisome laana kwake. Tukishaisoma laana, aifute hiyo laana, isomeke blank kwamba hakuna laana. Nikasema tena, laana haiondoki kwa kukemea. Laana haiondoki kwa kukataa, kusema ninakataa laana. Laana ilifutwa na Yesu Kristo kwa damu yake, kwa kuziondoa dhambi zetu na kuzisamehe. Kwa hiyo laana inaondoka kwa mtu kutubu na kupokea msamaha. Unapotubu na kupokea msamaha, ndipo laana yote ambayo imekufuatilia kwa sababu ya dhambi na makosa, sijui ya kiukoo au ya kwako wewe binafsi, inafutwa ile laana. Ninafurahia wale ambao wanatubu dhambi za ukoo wao, wanatubu dhambi za tangu huko nyuma, anatubu dhambi za familia. Hii yote ni kwa faida yake, ili ile laana ifutwe, lakini sio kwanza kukemea laana. No, haikemeeki ile. Ile inafutwa kwa kutubu dhambi na kuziacha. Unapoona laana za kiukoo, laana sijui za kikabila, viapo vya laana vinakufuatilia, namna pekee ya kujiondoa hapo ni kufuta. Na unafutaje? Kuingia kwenye toba ya nguvu, kumwomba Mungu asamehe, kutubu dhambi zako hata unazohisi wazazi wako walikuwa wanafanya miungu na kila kitu, lakini pia kuhakikisha umeacha, haurudi katika miungu. Ukifanya hivyo utaniambia laana yote inafutwa, haitakufuatilia tena. Mikosi haitakufuatilia tena, kwa maana hayo yote yalikuja kwa sababu ya dhambi. So ikiondoka ile dhambi, na hilo linafutika. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Hilo ni tunda la tatu la dhambi, laana. Tuliona mauti, tukaona aibu, tumeingia sasa kutazama laana, na kilichobaki tutaangalia kukataliwa na kuchukuliwa mateka. Somo lijalo hilo. Kwa hiyo usikose. Kwa majina naitwa Heri Atupele, nimeokoka, niko safarini, na kichwa kikubwa cha somo hili kinaitwa safari ya kutoka dhambini kuelekea uzimani, na kukaribisha katika mwendelezo Mjue Mungu Media Mission 4M. Mungu akubariki sana sana. Uwapo na neno lolote, usisite kuwasiliana nami 0768 068 378. Karibu. Mungu awe pamoja nawe na baraka zote zikufikie. Amen.